Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hili tukio ni la tarehe 15 mwezi wa 4 majira ya saa 3 usiku katika kitongoji cha Utusini, kijiji na kata ya Misha, wilaya na mkoa wa Tabora. Mtu mmoja mwanaume ambaye amefahamika kwa majina ya Benedicto Shabani Modest Mangi mwenye umri wa miaka 40, kabila lake ni Mchaga, shughuli yake ni dereva na ni mkazi wa Usule, aligundulika ameuawa na kufukiwa kwenye shimo na mtuhumiwa. Chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi na mbinu ambayo aliitumia ni kumpiga na kitu kizito kichwani na kisha kumfukia. Huyu alikuwa ni dereva wa bajaji na utingo wake aliyekuwa anamsaidia kazi hizi alikuwa akimtuhumu kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake, na taarifa za kiuchunguzi zinaonyesha kwamba alishawahi kumuonya mara kadhaa, na baada ya kumuonya akafikia hatua ya kuchukua sheria mkononi kwa kwenda kumuua dereva wake wa hii bajaji na kufukia mwili huo. Lakini hata hivyo mwili huo wa marehemu ulipatikana na umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora kwa ajili ya uchunguzi. Pia mtuhumiwa amekamatwa na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kuwa umekamilika. Operesheni za kukamata wahalifu hususan wanaojihusisha na wizi wa miundombinu mbalimbali ya serikali kama tulivyokamata wao mradi wa maji inaendelea kwa mkoa mzima. Wananchi waendelee kutupa taarifa kama ambavyo wamekuwa wakishirikiana na jeshi lao la polisi kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanaojihusisha na makosa haya wanakamatwa na hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Kilitengenezwa kikosi kazi cha wilaya kilichoundwa kwa kushirikisha askari polisi, watumishi wa mamlaka ya maji TUWASA, halmashauri ya manispaa pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama mkoani. Na yalipatikana mafanikio ya kukamata watuhumiwa 21 wanaojihusisha na wizi wa vifaa na miundombinu ya maji kwenye mkoa wetu. Yalipatikana malalamiko, mabomba ya maji, koki zilikuwa zinaibiwa kwenye baadhi ya nyumba za watu. Kwa hiyo tulifanya operesheni kubwa na kufanikiwa kukamata miundombinu hii ambayo ilikuwa ni kero kwa wananchi. Vifaa ambavyo vimefanikiwa kukamatwa na viliibiwa ni nondo jumla ya 353, konekta 2, koki za maji 43, gate valve 11, stendi za mita za maji 2, vipande vya bomba 21, valve hendo 1, vipande vya bomba za barabarani 12, binding wire 1, bomba 33, mzani mdogo 1, bati 3, wire mesh 11 pamoja na vitanda vya chuma vya friji za mochwari vilipatikana viwili. Pia kwenye misako ambayo tunaendelea nayo tumefanikiwa kukamata madawa kulevya aina ya bangi ambayo ni tukio la tarehe 16 mwezi huu wa 4 majira ya saa 2 usiku katika maeneo ya Miemba Kati, Miemba, kata ya Malolo, manispaa na mkoa wa Tabora. Askari wetu wakiwa doria walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na bangi kiasi cha debe 3 pamoja na mfuko wa sandarusi uliokuwa iliyokuwa imewekwa katika baskeli. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Lakini kuna mafanikio yalipatikana kwa watuhumiwa watatu ambao walipatikana na hatia na kuhukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Hii ni tukio la Machi 3 mwaka huu ambapo katika mahakama ya wilaya ya manispaa na mkoa wa Tabora imehukumu watu watatu kila mmoja kifungo cha miaka 30 kwenda jela kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Washtakiwa hao ni Osedi Bakari mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Mwinyi mkoa wa Tabora, Swedi Nasibu mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Mwinyi mkoa wa Tabora, pamoja na Ramadhani Musa mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Mwinyi pia.
Hii ndio cha Pride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.